Kijiji cha Shimanilwe kisicho na umaarufu sana, kikigawanywa na barabara kuu iendayo mkoa Mara ikitokea mkoani Mwanza, kikiwa na jamii ya wakulima, wavuvi na wafugaji. Kwa siku chache wakazi wa kijiji hiki wamekuwa na ushuhuda wa mambo mengi. Kubwa ni maamuzi ya kikao cha kijiji kuamua wanawake kushiriki zoezi la kuchimba kabuli badala ya wanaume kama ilivyozoeleka. Hatua hii inakuja baada ya kufariki ghafla kwa aliyekuwa akifanya kazi ya kupuliza kipenga cha miito maalum kijijini hapo, jina maarufu kwa wenyeji Nsumba Ntale.
Sababu kwamba sijui ni uchawi, sijui watu wameroga, wameua kijana, ndio alikuwepo pale kwa Mwanamboka, ndio ameuawa kwa sababu ya kupiga nani mbiu. Alipokwenda huko ndio akakomea huko huko, ndio akawa kwamba sisi tumefanyaje, wanawake wameua, maki ni wachawi.
Kwa kweli nimeumia sana. Kwa mimi binafsi sijapenda hicho kitendo kwa sababu toka nizaliwe enzi na enzi sijawahi kuona kitu kama hiki, lakini cha kusikitisha eti kijijini kwetu wanawake kama sisi jamani, tunashika jembe chepe tunachimba.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Nestori Budeba anakiri kuwepo kwa maamuzi hayo na kudai kama kiongozi amekuwa na shuhuda wa misiba ya wapendwa wao na wanakijiji wanaona vyanzo vya matukio haya vinatia shaka.
Mama mmoja na watoto kama watatu hivi, ni binti tu, sio mkubwa sana, naye amekumbana na mbwa akamshambulia mbwa kama kichaa, lakini akawa anamfuata yeye tu, wengine hawafuati. Wakaja baba yake mdogo na dada yake wakamsaidia na kijana mwingine wa kijijini, lakini anamfuata yeye tu, wakaifukuza ikaenda. Alipofika nyumbani ikamfuata tena, wakakimbilia ndani. Alikuwa mbwa kile wa kichaa, kama alikuwa amechanganyika kichaa, kwa nini asifuate na watu wengine? Akawa anamfuata mmoja tu. Tena mtu Msumbantala anaenda kupiga mbiu ya kilio, naye akafika njiani akakutwa na mauti. Imekuwa kuwaje? Hatudhibitishi hivi, labda amepatwa na nini, hatuelewi, kwa maana watu tu wameenda wakamkuta amefariki, hakuna hata jibu. Watu wakasosi pale wakasema, tumechoka sasa, hii kama ni mtindo.
Nestori anaenda mbali kwa kuamini tabia hizi zimetamalaki kwa baadhi ya wakazi wa kijiji na kuwafanya hata wale wanaopata maendeleo kuondoka kwenda maeneo mengine kwa hofu kama hii.
Kwa maana sababu moja upo, kwa sababu hata mimi nikaanza labda kupata angalau maendeleo, watu wanaweza kunionea majicho. Ndio maana tunasema uchawi upo.
Unaposema wanaonea majicho maana yake nini? Kwamba wanaonea
wivu, wanaonea wivu kwa sababu ya maendeleo. Lakini likikupata hilo tatizo lazima utalikabili hivyo hivyo. Ndio maana watu wengi wanaweza kufanya maendeleo, labda ukiona hivi humu sidhani hivi sitaiti vizuri, anaweza kuhama anaenda kwa watu sehemu zingine.
Jacksoni Shilangililila ni kiongozi wa kiroho katika kanisa la Mitume linalotoa huduma kijijini hapo. Anaona bado kuna wajibu wa kuelimisha wananchi kuepukana na imani hizo, kwani zinachochea uhasama kati ya jamii.
Kuhubiri na kufundisha ili kwa imani hizo tu watu tutoke kwenye hizo hali za kuonekana kwamba tuna kila sababu ya kuonekana kwamba sisi labda tuko katika mazingira pengine hayo magumu ya kuonekana kwamba eti tunakufa kwa mipango ya mwanadamu, si kwa mipango ya Mungu.
Japo haikubainishwa utekelezaji wa maamuzi haya utadumu kwa muda gani, jambo linaloacha maswali iwapo ni hatua gani zitachukuliwa kama changamoto hii itaendelea katika kijiji hiki.